Sana kwa matokeo ambayo mmeyapata leo.
Sana sana. Kwanza sio lambalamba, pila skrimu linafanywa hivi. Sio biliani.
Ice cream.
Pila skrimu unalambishwa, unatepeta, unalegea, afu unapigwa. Pila skrimu ile baba. Sasa hivi wewe hatari.
Kwa mnyama akalambishwa leo.
Mnyama sio kalambishwa, kapakishwa dizeli, mafuta ya oili, oili chafu na hiyo. Oili chafu ya Dube na hiyo. Ile ndio oili chafu. Mlamba kalambishwa mnyama, kalala, meno kangolewa, yote iko chini. Ana lolote. Ya.
Azam anatoka kupoteza mechi na KMC, leo anakuja kumpiga Simba hapa. Unaweza kuizungumziaje?
Yaani bora game ya KMC ilikuwa ngumu kuliko Simba. Simba ilikuwa easy tu. Imba ilikuwa easy. Alafu hii Simba kilichowachanganya swala kujiamini. Walichukulia wao Azam sio watu wetu, kila siku tunafunga hivi na hivi leo hivi na wameingia uwanjani wenyewe mapozi mengi, waambia tulia. Benchi la fundi leo, benchi la fundi kuna Masela, Ageli Morris na mwingine Galiongala. Washikaji ingieni mpira, cheza hivi, cheza hivi, maisha yameenda. Mwisho wa picha anakuja kuangalia dakika 90. Simba kalala kuinuka anashindwa. Yeah.
Simba kalala?
Kuinuka na
Kalala kuinuka anashindwa, sindano ya ganzi ile. Ile inaitwa sindano ya ganzi ya Dube.
Wanakuambia Tanzania hakuna shabiki wa Azam, mashabiki ni wawili tu, Simba na Yanga.
Labda Huu ni mtazamo wao, alafu siwezi kubisha matakwa yao. Alafu mapenzi halazimishwi brother. Ushaelewa? Uwezo kumwambia mwanamke umempendea nini wakati ndo anajua. Mimi ndo timu yangu bro. Mimi ndo timu yangu, timu naipenda baba, mama najua mimi ndo timu yangu. Sio mtaani, sio maskani, sio kibaruani. Hiyo ndo timu yangu. Hayo maneno yanaongea wao si shabiki wa kukodiwa, shabiki wa mchongo. Mbona Mgunda nani kocha mchongo?
Kocha mchongo gani akati vyeti anavyo?
Mbona Mgunda kocha mchongo?
Kumbushe wamefungwa na timu ambayo
timu ambayo ina kocha.
Azam hamna.
Washikaji wale. Hawana noma. Yaani wamekuwa oya.
Bwana, ushindi wa leo unaizungumziaje ambao mmeupata?
Yaani ushindi wa leo kwanza ni mzuri kwa sababu tumefuta yale mazingira. Kwa sababu Simba walijikomba komba, tunakutana watu wetu wale hawana shida. Kaambia tulia, leo tutacheza mpira hautoamini. Haikuwa yao, tu wanapiga 5 mjomba, 5-0. Sema ndio ilikuwa 5-0.
5
5-0 tumewakosa, tulikuwa tunawafunga 5-0. Simba wana timu.
Timu sio timu ile.
Simba kamata chama.
Kandondo kapo
Simba kamata oka, basi hawana wengine, hao wengine wanacheza kwa mihemuko tu. Kama ile ndoto ya Linacho, ugali upo Morogoro, mboga iko Dar, unakula ambaye umeshiba, umekula na mboga gani? Haujulikani. Yeah.
Hadi mzunguko wa pili unamuweka.
Kwa unavyoiona Azam, tofauti ya pointi 3 na anayeongoza ligi pale. Unahisi Azam anaweza kwenda kuchukua ubingwa wa 2022 2023?
Yaani ligi bado kwanza, yani bado kwanza tupo raundi ya ngapi? Bado sana bro. Mpira una matokeo magumu sana. Bado sana na tunaamini kwamba benchi letu la ufundi sasa litakaa vizuri. Wataka kwanza sasa hivi hamna mbambamba pale. Pako sawa, hamna mbambamba. Unajua hakuna kocha kuhamasisha ni wazuri. Kama unaweza kumpata kama alivyo nani? Zidane. Zidane hana ile namna gani nyingi, kwambia oya Marcelo fanya hivi, nani? Benzema fanya hivi, fanya hivi. Mpira unaisha. Ndio mpira, hamna kocha, sio andike sana, uchole, umlembe huyu, sio kenda pale. Hayo mambo zamani mjomba, mpira wetu. Mpira hamasisha, fanya hivi, kamata huyu, piga kifuani, mkanyage chini, ukiwa anatembea piga ukipata kadi ya njano ndio kiungo. Mpira umeenda.
Boli imetembea haijatembea?
Boli haijatembea, Azam boli wameipushi. Alafu sisi Dube leo kapiga mshuto ndo ige, unajua? Shuti ndo ige lile. Linazunguka, linapita Keko, Gongo la Mboto, Chanika, Mbande, linatokea hapo kwa Ziari, Taifa kwa Mkapa, Lupaso kwa mwenye kalala Masasi.
Shuti
Shuti ndo ige. Lile inaitwa shuti ndo ige.
ndio kapiga.
Kapiga Dube lile. Manula anamwambia sasa hivi ashampeleka Mblesi poti. Muhimbili sio Mwananyamala. Muhimbili mbabu changa hizi.
Atakufa viganja Manula.
Zimeumia. Mechi ijayo hayupo, na kaka Kolani anaenda upande mmoja kama nani center bot imekatika.
Manula atakufa na viganja yule.
Yeah.
Kwa taarifa za awali hizi ilisemekana kwamba mchezo ulibidi uchezwe kwenye uwanja wa Azam. Baadaye mkabadilishwa ukacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na mkiwa kama wenyeji wa mchezo huo wakasema kwamba mmeakanyaga. Binafsi mliumia vipi kuhusiana na hii kauli?
Kwanza mimi kama shabiki na mashabiki wote, mimi shabiki wa tawi la Magomeni. Sisi kwanza tuli appreciate uongozi kwa sababu sisi tuna wachezaji wenye pressure, wenye speed sasa hivi. Kwa hiyo tukikaa Chamanzi tutawabana. Kwa hiyo tuje hapa Lupaso wafunguke, si umeona leo kilichofanyika? Si umemuona Lasonyoni, si Rasta, si ile jaa, si Lasonyoni wakichekecha. Wakichekecha. Kwa hiyo tumekubali waje hapa kwa Lupaso watu wafunguke, na kweli wamefunguka. Nado umemuona? Nado ndo karudi mjomba. Nado ndo basi ile. Winga Nado, winga Kiple. Mama yangu, si nifanyeje?
Hapo wote wameondoka kabisa.
Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016 hamjawahi kuifunga Yanga, amini kwamba Simba kwenye mchezo wa ligi kuu.
Wote hawapo kabisa.
Kwa mara ya kwanza mmeifunga. Unajivunia nini au unazungumziaje?
Kwanza tuko proud sana na uongozi wetu. Naamini forever. Sasa hivi sio Simba tu, hata ndugu zetu hapa. Umeona mechi iliyopita? Asante nani alishika filimbi ile.
Goli alipewa, mpira umetoka. Huko umeenda kubaya huko.
Ah, tulia, mbona nimegusa Ikulu?
Kubaya gani?
Umeona mechi ya Yanga? Tuliwapiga 2-0, lakini kuna goli ambalo lisawazisha wale, mpira ulitoka. Kwa hiyo yeyote yule sasa hivi sio Simba tu, Yanga wenyewe mbovu tu, ana lolote.
Mpira umetoka.
Kamata riziki, tembea huko.
Swala ni kuwa na timu nzuri na kuwa na imani na timu yako. Mimi binafsi, pamoja na kazi kubwa ambayo imefanywa na mashabiki wachezaji uwanjani na kazi kubwa ambayo wameifanya viongozi wa Azam FC kuelekea kwenye hii mechi, naomba nitoe pongezi za dhati sana kwa mashabiki wachache wa Azam FC ambao wamejitokeza kwenye huu mchezo na mashabiki wa Young Africans ambao walichagua kuishangilia Azam FC leo japo kwa uchache. Kwa nini? Mashabiki hao wa dhahabu mimi nimezunguka kuzungumza nao nafikiri siku mbili kabla ya mchezo, na wamenipa heshima ambayo nilikuwa nastahili. Kizibo cha heshima kimewekwa na wachezaji ambao tulikuwa nao uwanjani kwenye mechi yetu leo, ijapokuwa tulikuwa tunawakosa wachezaji wetu muhimu, na sio kwa majeraha, ni kwa sababu hawajatrain na timu muda mrefu, hawana form ya kuwepo kwenye huu mchezo, lakini bado tumepata matokeo mazuri. So kwangu hawa mashabiki wa Azam FC naomba niwaahidi kwanza ni project ambayo inaendelea. Kwanza tulikuwa tunaupisha huu mchezo, tutaingia tena kwenye matawi, tutazungumza nao, lakini kwa leo sina cha kusema kwa mashabiki wachache wa Azam FC ambao walijitokeza uwanjani. Wamenipa heshima ya aina yake na wachezaji wao akiwemo Prince Mpumelelo Dube amefanya kitu ambacho nilikuwa natamani kukiona. Kwa hiyo nimeenjoy. Na wale ambao walikuwa wanasema kwamba Azam FC wamekuja hapa kwa Mkapa kuja kupoteza mechi, nafikiri wameona. Wale walikuwa wanasema kwamba Azam FC ni tawi la Simba wameona baba kakonyolewa kwenzi na mwana, na watu wameenjoy, na hakika Tanzania nzima imeenjoy. Hata mashabiki wao wameenjoy, wamekuja wameona boli, ila walio enjoy zaidi ni mashabiki wetu, na mimi nawapigia saluti mashabiki wa Azam FC. They deserve my respect.
Yes.
Yeah.
Hashim, tumeona Azam imeperform vizuri, lakini bado tumeona katika safu ya ufungaji magoli mengi wameyakosa. Labda pengine unaona wapi ambapo wamefeli?
Wao ni timu ambayo imetoka kupoteza mechi, na kama ambavyo niliwaambia kwenye interview kadha wa kadha ambayo nimezungumza na maredio mbalimbali na TV nyingi za Tanzania ni kwamba tuna wachezaji wengi wapya kwenye kikosi chetu na hatujapata utulivu wa kuwa na mwalimu mmoja kwa hivi karibuni. Kila mwalimu ambaye tumekuwa kwenye kazi naye imekuwa ni ngumu kutupa kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo ni namna ambavyo wachezaji wanajaribu kujitafuta ili kuwa kwenye form yao. Otherwise, naomba tu tuwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wameifanya leo. Haikuwa mechi rahisi, mliona mara kadhaa wachezaji wa Simba wakija haya langoni kwetu, mmeona attempt za hatari ambazo wamezifanya, so ilikuwa mechi nzuri sana.
Kwa hiyo tutegemee nini kwenye mechi ambazo zinafuata? Kwa sababu tunaona Azam mara nyingi ina perform kwenye timu dabi kama hizi inapocheza na Young Africans, lakini pia na Simba Sports Club. Mechi ambazo zinakuja ambazo zinaenda kukutana na timu ndogo ndogo katika viwanja mbalimbali vya huko mikoani, tutarajie nini zaidi?
Ni tarehe 30 tunacheza na Ihefu. Wanakuja Chamazi pale kwenye karai dogodogo. Lile karai dogodogo tutakaanga vile viazi vya Mbarali. Watu watakula sana pepeta za mchele wa ubaruku. Pale watumieni salamu, ambieni Ihefu Azam FC wamepiga mnyama leo. Mnyama mkali Simba ambaye anakula wanyama hawezi kutushinda majani yale ambayo yanaliwa na ng'ombe.
Kwa hiyo Hashim, tutarajie kwamba pengine huenda mwaka huu Azam FC ikaweza kubeba kombe la NBC.
Why not? Tofauti ya sisi na anayeongoza ligi ni pointi 3. Inawezekana, na kama tunaweza kucheza vizuri tukashinda mechi ngumu na timu kubwa kama hivi, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni obvious. Yeah, thank you very much.
Wakati wa kuelekea mchezo ulisema kwa mtakuwa juu pale na swaiba wako Ahmed Ali. Vipi ilikuwaje leo?
Ahmed Ali nilikuwa naye, bahati mbaya mazungumzo leo magumu kidogo Nilimshika mkono hivi nikatoa, ibidi nitafute kitambaa nifute, kimeloa. Mkono wote ulikuwa umeloa jasho, lakini bado haivuti heshima ambayo anayo. Mimi namheshimu sana Ahmed Ali kwa sababu hiki ni kitu ambacho nafikiri kama nimemwambia watu wachache. Mara ya kwanza napata appointment ya kuwa kaimu afisa habari wa Azam FC. Ni mtu wa pili kumpigia, watatu kumpigia baada ya Haji Manara wa kwanza. Nilimpigia, nani ajue heshima ya Haji kwenye hii tasnia ya usemaji, sio? Kwa hiyo nilipigia kutaka kupata maarifa. Ahmed ni mwanahabari kama mimi, alitoka Tuvup akaingia kwenye masuala ya uafisa habari. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kwanza mimi kuzungumza naye. Leo nilimpromise burudani na hakika kwa sababu alikaa sehemu ambayo ni VVIP, haina bugdha ya namna yoyote, hakuna wahuni wahuni pale. Ameenjoy kali ball, ameiona ball imetembea.
Licha ya kutokuwa na bugza, lakini alikutana na Chamtema Kuni.
Ameiona ngondo, Waswahili wanasema. Ahmed Ali ameona ngondo leo.
Dakika 90 za kali.
Na ameenjoy.